Kubadilishana skani ya mbingu, lakini walipopiga kelele ukuta ulijua ni nani anapiga kelele. Hivyo nataka upige kelele na kuta zilizoko mbele zako zitavunjika katika jina la Yesu. Sema amen. Funika macho yako. Alright, funika macho yako. Funika macho yako, hapa ni sehemu salama. Funika macho yako. Ona uwezo wa Mungu. Na roho mbaya tayari zimeshaanza kusumbuka kwa sababu zinajua umevunja kuta. Umevunja kuta kwa kelele hiyo. Haleluya. Yesu Kristo, tembea na watu ambao Mfalme uliwachagua. Ulitembea katikati ya Israeli na Israeli wote wakaamini. Haleluya. Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Tembea na watu wako mahali hapa. Roho wa Bwana, tunakualika mahali hapa. Tena katika wakati huu Baba, kutupatie Yesu Kristo, shuka na uwezo wako, shuka na nguvu yako, shuka na matendo yako katika sifa.
Ndani ya watu wako kuanzia sasa, katika jina lako Yesu Kristo. Tumekutukuza kutoka mioyoni mwetu, tumekushangilia kutoka mioyoni mwetu. Tazama Baba, sisi si kitu mbele yako, bali Mungu tende makuu. Uliwainua wasioweza na Bwana ukawapandisha. Baba, na iwe hivyo mchana wa leo, na kila mmoja aliyeko mahali hapa akaone kuinuliwa kwake katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Piga makofi ya shangwe. Haleluya. Naomba uketi. Sema amen. Mwambie jirani yako, siagi na asali utakula. Patie mkono jirani yako, mwambie siagi na asali utakula. Mwambie siagi na
Haleluya. Haleluya. Ziko sababu zinazoweza kufanya wewe uweze
15. Isaya 7 mstari wa 15, mstari wa 15 anasema siagi na asali utakula wakati ujao ujapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Sema amen. Kama utachagua mema utakula siagi, na lazima ili ile siagi uyakatae mabaya. Amen. Hakutokuwepo na huruma ya upendeleo ya kusema mzazi wangu alienda kwa moyo huu na mimi nitalisi hivyo. Hapana, waweza kulisi mengine, lakini siagi na asali inatakiwa upate wewe, uitengeneze wewe mwenyewe. Amen. Uyakatae nini? Mabaya. Ukiyakataa mabaya, Bwana atakubariki na kukupatia siagi na asali, utakula. Sema amen. Maneno haya Bwana aliyazungumza kwa kinywa cha nabii Isaya akiwaelekeza watu ya kwamba wakiyachagua mema, Mungu atakuwa upande wao na hata waacha hata ukamilifu wa dahari. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Na kila katika jambo watakalokuwa wamelinia, amen, wamelikusudia, Bwana atapeleka sababu. Hakutakuweko na mtu atakayeshindana nao, ili mradi umekataa mabaya. Ikiwa utakuwa umekataa mabaya, basi Mungu atakupatia nafasi ya kula mema katika nchi. Amen. Mema katika nchi. Wako watu kwa sababu fulani wamevunjika moyo, wanasema nitakula mema katika ufalme wa mbinguni. Hapana, hata katika nchi yangalipo mema ambayo Bwana anaahidi watu wake wapate kuiala, wapate kufurahi. Haleluya. Siagi na asali ipo kwa ajili yako, lakini ni pale tu utakapokataa mabaya. Amen. Kwa fungu ziko mbili. Amen. Mema na mabaya. Amen. Utakapochagua mema, basi Mungu atakupatia siagi na asali na maziwa akiba. Haleluya. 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 Atakupatia siagi, asali na maziwa. Katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6, katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 tunaweza kuona kwamba ziko sababu nyingi ambazo zinaweza zikaelekea, amen, zikaelekea kufurahisha watu. Amen. Sura ya 6 mstari wa 8. Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami naliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami naliwafukuza watoke mbele zenu, nami naliwapa ninyi nchi yao. Amen. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambao mwaketi kati ya nchi yao, lakini hamkutii sauti yake. Amen. Amen. Bwana alipeleka nabii kuzungumza ujumbe mfupi lakini wenye maana ya kwamba hakuna kingine wamefanya ila wamesahau utii. Amen. Amen. Hakuna kingine, ilikuwa ni ujumbe mdogo wa kuwakumbusha yale walioagana na Mungu. Ulikuwa ni ujumbe mdogo Achilia mbali kila siku, pokea baraka, pokea baraka. Zitaingia wapi baraka na wewe bado uko na mabaya? Amen. Hata maji yanahitaji intake. Kuna kitu kinatakiwa kianze, alafu maji ndio yatulie. Amen. Na maji hayawezi kutulia kama unamwaga juu ya vumbi. Amen. Vumbi litakunywa maji, labda lishibe ndio litakuachia maji kidogo, haliwezi kukuachia maji yale. Na sasa unataka ubarikiwe wakati pale unapopeleka baraka hapana intake. Hapana kitu kinachosababisha yale maji yakae. Hapana kinachosababisha yale maji yatulie. Hapana kinachosababisha maji yale yatulie. Haleluya. Tafadhali, kuna mtu anapitisha magari hatari makelele. Akipita, wahudumu wote mlioko mnawatoa kabisa, na kanisani hapa mtoki. Unajua ni vile sasa hakuna hiyo biashara, nenda karudishe vitu. Kwa sababu tandika watu makofi, hii ni ibada. Shida. Kwa nini ni vipi? Amen. Usiishi kwa uoga, eh? Usiishi kwa uoga. Yaani mtu akisimama na wewe simama naye. Mwenye atakimbia. Haleluya. Sio usubiri kumwombea. Sasa ameshapita, sasa unamwombea nini? Zuia asipitishe vitu hatari, azunguke tu na spidi. Pumbavu, eh?